Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nalifuta chozi kushoto kulia, umelala yo baba, umelala.
Maana mapambano kikomo ndiyo yamefikia. Vuta ni kuvuta, historia inakwenda kubakia.
Ulale salama, ulale salama.
Simanzi, majonzi na huzuni bado vimetawala kwa watu wengi kutokea nchini Tanzania. Hii ni kufuatia kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwanzoni kuna baadhi ya watu walihisi pengine ni ndoto wanaota, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndo wanaona kabisa kumbe ni ukweli. Dr. John Joseph Pombe Magufuli hatuko naye tena duniani. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho ya mpendwa wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, wote tuseme amen au amina. Kuna wimbo maalum ambao uliimbwa na Tanzanian All Stars. Hawa ni kundi lingine. Kuna ule wimbo mwingine ambao pia umeimbwa na Tanzania All Stars, lakini wale ile project iko under Clouds, alafu hii iko under Wasafi Media. Wimbo huu unaitwa Lala Salama na tayari wameutolea video. Audio yake ilitoka siku mbili tatu zilizopita, lakini video imeachiwa rasmi leo hii. Nimeitazama video mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli ukiitazama kama machozi yako yako karibu, unaweza kujikuta ukibubujikwa na machozi. Unajua kuna baadhi ya watu tukitazama baadhi ya video ambazo zilikuwa zinamuonyesha Magufuli, hayati Magufuli enzi za uhai wake, basi majonzi yanazidi kujaa katika mioyo yetu na simanzi zinazidi kututawala kutokana na mazuri ambayo alikuwa akiyafanya. Ukitazama zile video clip za nyuma, lazima tu utashikwa na huzuni. Kwa kweli alikuwa ni rais wa watu, alikuwa ni mpenda maendeleo, alikuwa ni mtu ambaye tunaweza kusema alikuwa anaipenda sana nchi yake, alikuwa ni mzalendo. Sasa hizo video ambazo watu wengi tulikuwa tunakutana nazo huko mitandaoni alafu zinatushika na kutugusa kweli kweli, naona Ken amejaribu kutuwekea ndani ya hii video na zimezidi kutukamata kweli kweli. Ukitazama vizuri video hiyo ngoma, lazima tu utaguswa, kama sio kwa namna moja basi kwa namna nyingine, lazima itakugusa sana. Nimeitazama kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, ina dakika zaidi ya 10, bila shaka ni kama 11 hivi. Nisiwadanganye, sijajutia kutazama video hiyo kwa muda wote huo, inagusa kweli kweli. Wimbo huo umeimbwa na wasanii zaidi ya 25. Umeimbwa na DIAMOND PLATNUMZ ambaye ameimba chorus, lakini bila kumsahau Christina Shusho ni msanii wa muziki wa Injili, Juma JUX msanii wa muziki wa Bongo Flava ameimba na kutugusa watu wengi sana. MBOSSO Khan yumo mondani pia, Joel Lwaga msanii wa muziki wa Injili, MARIOO, ZUCHU, Darasa. Darasa ameimba vizuri kweli kweli na amewagusa watu wengi kweli kweli, ametulia akaimba kwa utaratibu, amerapo vizuri kabisa. So Darasa pia yuko mondani, Barnaba, Maua Sama, Ben Pol, Bernard Paulo, Lava Lava, Malkia Khadija Kopa ameimba kwa huzuni kubwa sana, Jinako, Malkia Karen, lakini pia yupo Dulla Makabila ameacha kuimba singeli, humo ndani ameimba kwa utulivu wa hali ya juu, Queen Darleen, Baba Levo, Kamikaze. Lakini wimbo huu nadhani usingekamilika bila uwepo wa mjomba Mrisho Mpoto, ametuambia maneno makali sana humo ndani. Chege pia yumo humo ndani, Vivan Boy, RAYVANNY, Madi Ali, Bel9, Maarifa, lakini kuna mtoto mmoja mdogo alafu amewakosha watu wengi kwa sauti yake na alivyoimba kwa hisia kwenye huo wimbo wa Lala Salama, anaitwa Abby Chams.
Nuru yaangaza taifa, pumzika kwa amani. It's hard to find memories and your leadership's legacy.
Wasanii wetu wengi sana wameimba nyimbo za maombolezo na nyimbo nyingi sana ni nzuri, lakini tunaweza kusema hii ndio video ambayo ukijaribu kuitazama tu unaona bajeti yake ni kubwa kidogo, kuanzia production, camera. Wao wameenda mbali zaidi, hawajajirekodi wakiwa studio tu, wao wameenda mpaka location, wameset zile set za indoor, lakini zimependeza kweli kweli na zimeleta uhalisia fulani kwa tukio ambalo lilitokea tarehe 17 na majonzi ambayo Watanzania wengi, wana East Africa wengi na watu wengi kutoka barani Afrika tunapitia sasa hivi. Hebu naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione kwa namna gani wameguswa na wimbo huo wa maombolezo kutoka kwa Tanzania All Stars wakiongozwa na Diamond, JUX na wasanii wengine. Naomba nianze na huyu anaitwa Saidi Msangi, akasema kwamba ukiangalia huu wimbo lazima machozi yakutoke. Kama umetokwa machozi kama mimi, jamani hebu tujuane hapa. Anaitwa The Hit anasema kwamba alikuwa rais wa Afrika aliyeishi Tanzania. Lala salama JPM. Like kama unaamini yuko mahali pema peponi. Anaitwa Uma Kabab alikuja na kusema kwamba nenda salama rais wetu from Comoros and Kenya. Akaandika lugha gani? Nadhani Kifaransa hicho. Anaitwa Dimo alikuja na kusema kwamba when RAYVANNY said Ikulu uloijenga mwenyewe hujaingia, that hit me hard. Rest in eternal peace African legend. So watu wengi sana wameguswa na msiba huu na wimbo huu umewagusa zaidi. Nimekwambia kwamba kitu ambacho kitakufanya hiyo video iguse sana hisia zako ni kwamba wamechelewa, lakini wameweka uhalisia mwingi sana humo ndani. Moments ambazo tulikuwa tunamuaga rais wetu Magufuli pale Dar es Salaam, Dodoma, wameziweka, lakini pia baadhi ya matukio ya nyuma ambayo alishawahi kuyafanya Rais Magufuli, kama kuna lile ambalo aliingia kwenye ile familia ambayo ilikuwa na matatizo na akamwaga machozi. Alikuwa na utu sana rais wetu. So hayo matukio yote walivyoyaweka kwenye hii video ya wimbo huu yamezidi kuifanya hii video izidi kuvutia na kuwa na uhalisia mwingi zaidi. Naomba nisiongee sana, it's your time now. Nitakuwekea hapa baadhi ya video clips zikionyesha mambo ambayo yanaendelea sasa hivi huko visiwani Zanzibar. Anaagwa leo hii huko visiwani Zanzibar, uweze kuona kwa ufupi. Majina yangu naitwa Middle Simba, niachie maoni yako. Wewe unamzungumziaje hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Niachie maoni yako. Majina yangu naitwa Middle Simba.